Kuwa firstborn sio jambo rahisi. Hizi memes nimeziona mara nyingi sana, na mimi nikasema niwaletee kipindi, niwaletee somo kuhusu wale wazaliwa wa kwanza kwenye familia maarufu kama firstborns. Kwa nini kuzaliwa mtu wa kwanza katika familia sio jambo rahisi? Siri yake ni kitu gani kipo ndani yake? Mimi nakuletea kwa haraka haraka, nakupa highlights why firstborns are in the toughest position in the family. Firstborn anakuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia. Maana yake baba na mama hawana experience na kitu chochote kuhusu mtoto. Feelings zote zinakuwa kwa huyu mtoto wao wa kwanza. Mama anaanza kumfeel mtoto tangu akiwa mjamzito. Baba anatarajia kupata kitu kutoka kwa mkewe. Kwa hiyo wanakuwa na excitement kubwa. Ni wazi kwamba wazazi wanakuwa na upendo mkubwa sana kwa firstborn anapozaliwa. Ila ghafla upendo wao unabadilika baada ya kuzaliwa hawa wanaofuata. Na kibaya zaidi huwa firstborn hawapewi muda mwingi wa kulelewa kabla ya hawa wengine wanaofuata. Sasa twende tuone firstborns wanapitiaga changamoto zipi katika makuzi yao. Changamoto ya kwanza wanaoipitia ma firstborns, wanakutana na mama ambaye hajui kulea, hajawahi kuwa na experience ya ulezi. Kwa hiyo kila kitu anachokuwa anachokifeel pale ni experience yake ya kwanza. Tunasema kwamba anajifunza kupitia huyu mtoto. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo mafunzo, makosa, errors nyingi zinatumika kutumia firstborns. Kwa hiyo watoto ma firstborns wanapokutwa na matatizo ya kiafya, ya kimwili, physical, vitu vyote ambavyo vinawakumba huwa ni majaribio ya wazazi wao kwa yule mtoto. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, expectations za wazazi kwa mtoto wa kwanza ni kubwa. Wanategemea kwamba mtoto huyu ndio anaenda kubeba jina la familia. Mtoto wa kwanza tena firstborn. Kila kitu wanamshushia yeye. Hiko ni kitu cha pili ambacho kinamkumba firstborn. Wazazi wana expect makubwa kupitia yeye. Lakini jambo la tatu, wakati wazazi wana expect mambo makubwa kutoka kwa firstborn, kumbuka firstborn ni mzaliwa wa kwanza, hana role model, hana mtu wa kumuiga. Amkopi nani katika familia? Yeye ndio wa kwanza, atajifunza kutoka kwa nani? Baadhi ya familia wanaligundua hili kutokana na utandawazi, huwa wanawachukua na kuwashirikisha na watoto wa ndugu zao ili akue kwa kujifunza na watoto wenzie kidogo wanaolandana umri. Lakini kwa familia za kawaida au familia ambazo zinaanza baba na mama, firstborn hana la kujifunza. Yeye atakaa na mama yake, atakaa na baba yake. Nani wa kumpeleka uwanjani? Hana. Yeye atakaa yeye kama yeye. Kwa hiyo he is of his own model. Yeye ndo anajitengenezea mwenyewe, hana pa kujifunza. Kwa hiyo hana mstari wa kuufuata. Hii ni changamoto sana. Jambo la tatu linalomkumba firstborn, hii inampelekaga hadi kuwa mzembe. Firstborn anapokuwa yeye ni wa kwanza, anakuwa na mamlaka makubwa na wazazi huwa wanampatia hilo. Firstborn anajihisi umiliki wa familia upo juu yake, hata urithi anahisi upo juu yake. Anashindwa kufanya kazi akitegemea kwamba yeye ndo anaiongoza familia. Wapo firstborns ambao wakikutana na mazingira hayo ya kujifeel kwamba familia anaimiliki, anakuwa mzembe na kutofanya kazi. Jambo la tatu, baada ya firstborn kuwa katika mazingira hayo magumu, inampelekea firstborn kuchelewa kufanya maamuzi. Anachelewa kufanya maamuzi ya kibiashara, maamuzi ya kazi, anashindwa kufanya maamuzi makubwa kutokana na kwamba hana mtu wa kujifunza. Pili, akiwa anahofia sana kizazi ambacho cha chini. Na huwa firstborn ana pressure kubwa kutoka kwa wadogo zake. Wadogo wanamwangalia yeye. Kama firstborn akikosea, wazazi wanakuwa disappointed mara 1000 akikosea mtoto wa chini. Kwa hiyo pressure ya maisha kwa firstborn huwa ni kubwa kuliko mtu yoyote katika familia. Kwa hiyo hawategemei era yoyote kutoka kwa mzaliwa wa kwanza wa familia. Haya mambo yote yanampa ugumu firstborn kuyaendea maisha. Lakini tuende kwenye kiimani na vitu kama vile. Firstborn kwenye imani ndio mtu wa kwanza ambaye anakumbana na vipingamizi vingi vya waja. Kuna mambo ya kifamilia, spirits hizi. Kama familia yenu inafuatiliwa, mtu wa kwanza kuwa attacked ni mtoto wa kwanza. Kama unafuatilia historia, watoto wa kwanza jinsi gani wanapotolewa kafara, hizi nchi ambazo zinaongozwa na falme, watu wengi walikuwa wanawawinda ma firstborn wakijua kwamba wale wanaenda kurithi ufalme walikuwa wanaenda kuwaua.
Kwa hiyo firstborn sio tu kuuawa kwa kutafuta ufalme wa familia. Firstborns hata katika ulimwengu wa kiroho wanatafutwa na watu ambao wasioipenda hiyo familia. Wanataka kuwa attack, vitu vyote vibaya watasukumiwa wale, wakiamini kwamba yule ndio mkombozi wa familia. Hivyo nyie mnaweza mkamuona firstborn wenu haendi vizuri kimaadili, haendi vizuri kimaisha, na mkasema hana bahati firstborns wetu. Kumbe waja washafanya yao, vitu vingi vinakuwa attacked kumwelekea yeye, wakiamini yeye ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo haya mambo yote haya ukijumuisha, ndio unampata firstborn ambaye anakuwa very tough, very strong, na firstborn ambaye anakuwa anapitia mazito mengi, watu wote wanamtazama yeye. So huyo ni mtoto wa kwanza katika familia. Kwa hii highlight niliyokupa, nahisi umeng'amua jambo. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini kumuhusu mzaliwa wa kwanza kwenye familia, mambo yanayomsibu, vita anavyopigana katika maisha yake pamoja na maisha ya ndugu zake, familia jinsi inavyomwangalia, ulimwengu unavyomwangalia, mapigano ya kiroho, mapigano ya physically na wadogo zake. Hana mtu wa kujifunza, yeye ndo watu wa kwanza, hana role model, wazazi wamejifunza kulea kupitia yeye. Kwa hiyo trial and errors zilikuwa zinafanyika kwake. Hawa wengine imekuwa njia rahisi tu ya kupita kupitia jina lake. Leo nimeamua kukufafanulia kitu ambacho kinawapitia hawa firstborns wazaliwa wa kwanza, na nikiri kusema kwamba firstborns wanapitia mambo mazito. Kwa hiyo wanatakiwa waheshimiwe kama makamu wazazi. Wao ndio tunawategemea kulea familia baada ya wazazi wao. Mungu awalinde ma firstborns wote huko walipo. Mimi ni Bully Chandy, Ruth Vanessa Roy, mwana wa kizamani, the old school boy.